Jimbo la Nungwi Mheshimiwa Simai Hassani Sadiki amewakabidhi mifuko 150 walimu wa skuli ya Kidoti iliyopo mkoa wa Kaskazini Unguja.
Mbunge wa jimbo la Nungwi Mheshimiwa Simai Hassani Sadiki amewakabidhi mifuko 150 walimu wa skuli ya Kidoti iliyopo mkoa wa Kaskazini Unguja.
Mheshimiwa amehuzunishwa na kitendo cha kuona wanafunzi wanasoma katika hali mbaya ya madarasa bila ya kuwa na saruji chini.
Mheshimiwa amehuzunishwa na kitendo cha kuona wanafunzi wanasoma katika hali mbaya ya madarasa bila ya kuwa na saruji chini.
Mheshimiwa mbunge ametoa mifuko ya saruji 150 hayo katika skuli ya Kidoti, naye alikuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa mbunge ametoa mifuko ya saruji 150 hayo katika skuli ya Kidoti, naye alikuwa na haya ya kusema.
Nafikiria wazee wangu, walimu wangu, ndugu zangu na wote mliohudhuria hapa. Kwa taarifa fupi, huko nyuma tulikuja katika eneo hili tukaona mazingira halisi, wanafunzi wetu, watoto wetu jinsi wanavyotaabika kuhusiana na sehemu za kukalia. Mabanda yetu kama yanavyoonekana, hatutaki kuhadisiwa. Tuliahidi kwamba tutakabidhi saruji siku kama ya leo, na bahati nzuri leo hii kamati ya siasa ya jimbo la Nungwi ikiongozwa na mbunge, diwani na mwakilishi katibu wake yupo. Tukiwa kama Chama cha Mapinduzi kiujumla tumekuja kukabidhi hiyo mifuko ya saruji ambayo jumla yake ni 150. Lakini katika utaratibu wa ugavi nafikiria walimu wameshajua wanatakiwa wagawanye vipi. Sasa nisingependa kutoa maelekezo mengi, isipokuwa nitoe wito tu kwa wanajamii. Saruji imeshafika. Ni kitu ambacho kipo nguvu ya wanajamii katika kutengeneza saruji. Lakini ujenzi tutarajie wanakijiji watokezeshe kwa wingi kuja kujenga shule hii. Tusitarajie kwamba kila kitu kitahitaji fedha, vingine vinahitaji nguvu, mawazo na maarifa. Sasa katika swala la ujenzi, sisi tutajitahidi, tutaenda mbele zaidi kuhakikisha hata mchanga na huo tunapigana kwa kushirikiana na walimu, tunafikisha hapa ili kuondosha hii kero ya wanafunzi. Lakini kila mtu anayeguswa na msiba huu kwa upande wa wazazi, basi tutataka ashiriki katika ujenzi. Kwa hayo machache, nitoe shukrani za dhati kwa uongozi wa shule hii na nyote mliohudhuria kwa kutupa kilio chenu, na leo hii tumekuja kutekeleza ahadi tuliyoahidi. Asanteni sana.
Mwenyekiti wa skuli hiyo alitoa shukrani kwa niaba ya walimu na kumtaka mheshimiwa mbunge asiwe na shaka juu ya msaada huo na utafanyiwa lengo ambalo lilokusudiwa.
Wa skuli hiyo alitoa shukurani kwa niaba ya walimu na kumtaka mheshimiwa mbunge asiwe na shaka juu ya msaada huo na utafanyiwa lengo ambalo lilokusudiwa. Pia amemwahidi mheshimiwa mbunge kipindi kifupi mifuko ya saruji hayo yatafanyiwa kazi.
Pia amemwahidi mheshimiwa mbunge kipindi kifupi mifuko ya saruji hayo yatafanyiwa.
Naitwa Juma Omar Ali, mwenyekiti wa skuli ya Kidoti Msingi. Kwa niaba ya uongozi mzima wa skuli ya msingi na sekondari, tunatoa shukurani zetu kwanza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyewapa nguvu hawa waliotufadhili mifuko ya saruji. Kadhalika pia shukurani kwa wao, kwa sababu ndio tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, asiyeweza kumshukuru mwanadamu mwenzake basi hata Allah hawezi akamshukuru. Kwa hiyo tunatoa shukurani za dhati kwa kamati na uongozi ambao umefanikisha jambo hili, na kama tulivyosema hapo kabla kwamba tunaahidi tutaifanyia kazi saruji hii kama vile ambavyo ilipendekezwa, na pia ni mtoi wasiwasi Mheshimiwa mbunge kuhusiana na jamii. Jamii ipo tayari sana kushirikiana nasi. Kadhalika mafundi, tulipoanza kazi hii walikuja mafundi wasiopungua 150, kiasi ambacho wale mafundi walifika wakati wakageuka vibarua, hapana pa kujenga kwa fundi. Kwa hiyo hili usiwe na wasiwasi nalo. Sisi kwetu tukikabidhiwa vifaa basi kazi mtaiona.
Basi mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona katika mazingira haya ya skuli ya Kidoti ambayo saruji tayari mheshimiwa mbunge baada ya kuona kwamba wanafunzi kwa muda mrefu ama kwa muda so kwa mrefu sana jengo jipya hili la skuli kuona kwamba hamna saruji, tayari kajitolea kutoa mifuko 100 ya saruji kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya kuendeleza wanafunzi ili wasome. Mimi sina la ziada, usikose kusubscribe page yetu ya YouTube, andika Djstv.